Hii ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuujadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Baada ya vita vikali, mji mkuu wa Afghanistan Kabul waangukia kwenye himaya ya Taliban, huku rais wa nchi hiyo akikimbia nchi ya Afghanistan. Nini hasa ambacho kilitokea? Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe yule mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Sasa iko hivi, Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amekimbia nchi yake jana jioni baada ya kundi la Taliban kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Kabul. Taarifa zinasema kwamba Ghani aliondoka Afghanistan na inaarifiwa kwamba amekimbilia taifa jirani la Tajikistan. Mkuu wa Baraza la Maridhiano la Taifa nchini Afghanistan Abdullah Abdullah pia amethibitisha habari hizo kupitia mkanda wa video. Kuondoka kwa Ghani kunatoa taswira halisi ya uwezekano wa kundi la Taliban kuchukua madaraka nchini Afghanistan wakati wowote kuanzia hivi sasa. Wapiganaji wa kundi hilo waliingia kwenye viunga vya pembezoni mwa mji mkuu wa Kabul jana alfajiri baada ya kupata mafanikio makubwa katika siku za hivi karibuni kwa kuikamata miji mingi nchini humo. Jana Jumapili, wapiganaji wa Taliban walizingira makao makuu ya utawala wa Afghanistan, Kabul, na kutangaza kuwa wamewaamuru wapiganaji wa kundi hilo kujiepusha na utumiaji wa mabavu na kutoa njia salama kwa mtu yeyote atakayetaka kuondoka Kabul. Maelfu yameonekana katika viwanja vya ndege wakiondoka katika nchi hiyo. Wanamgambo wa Taliban wamekaribia kudhibiti nchi nzima ya Afghanistan, huku mji mkuu wa nchi hiyo Kabul ukiwa umedhibitiwa pia na kundi hilo. Hali ya usalama nchini Afghanistan imezorota katika wiki za hivi karibuni kufuatia uondoaji usio wa kawaida wa askari wa Marekani sambamba na kundi la Taliban kuendelea kuteka maeneo zaidi huko Afghanistan na kuongeza wasiwasi kuhusu mustakabali wa nchi hiyo. Boris Johnson, waziri mkuu wa Uingereza, alisema Ijumaa kwamba hali ya Afghanistan ni mbaya mno na kwamba inatokana na uamuzi wa Rais Joe Biden kuondoa askari wa Marekani nchini humo. Marekani imepeleka maelfu ya wanajeshi kuwasaidia kuondoa wafanyakazi wake wa Afghanistan ambao walisaidia katika ujumbe wake. Helikopta zinazosafirisha wafanyakazi wa ubalozi ziliweza kusikika juu ya vijiji siku ya jana. Karibu wanajeshi 600 wa Uingereza wametumwa kusaidia operesheni yao ya kujiondoa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema kipaumbele chake ni kusaidia raia wa Uingereza na wale wote ambao wamesaidia juhudi za Uingereza zaidi ya miaka 20 kutoka Afghanistan haraka iwezekanavyo. Alitoa wito kufanya kazi kwa pamoja na kutotambua serikali yoyote mpya bila ya makubaliano. Nchi nyingine pia zinawahamasisha raia wao kupunguza uwepo wao nchini humo na wakati mwingine kufunga kabisa balozi zao. Urusi imepanga kuitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kujadili hali ya Afghanistan. Imesema kuwa haitafunga ubalozi wake kwa sababu imepewa hakikisho la usalama na Taliban. Bado tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu yale yanayoendelea huko Afghanistan na tutakuletea pia kupitia hapa. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Mimi naitwa Hassan Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.